Wow. Sasa tuko kwa msimu ya siasa ya kuongea mambo ya impeachment ya Riggy G. Na sababu kama mimi kiongozi wa wauzaji wa mashamba, si mbaya mtu kukuwa na maoni yake. One, serikali iko na shortage ya development mashinani. So wale watu wenye wali impeach Deputy President na kwao hawajafanya kitu, so ku maintain ground yao wata maintain na pesa, kukuwa maintained na serikali yenye ili support impeachment watasupport na pesa. Sasa hatari ni kuwa serikali itakuwa na assignment kubwa sana ya kuwa wana maintain wabunge 280 na kuwahonga, either wakuwa wanapitisha motion yao or else these guys watahold serikali ransom, sababu serikali hakuna kitu yenye inaweza fanya bila kuwa consult na bila kuwahonga. These guys kwenda mashinani watakuwa wanashautiwa. Kwa hivyo kunyamazisha jeshi itakuwa ni choma jeshi, choma jeshi. Sasa ku maintain ground yao bado itakuwa costly sana. So these guys, lazima serikali nao ijitolee kuwa pesa zenye zilikuwa zinaenda kwa maendeleo, sababu hakuna maendeleo, watakuwa wanawa maintain na pesa. Na hao watu sasa wakikosa pesa, ai, hao watu ni hatari, sababu tena watageuza mpira, sababu kulingana na vyenye tuliwaona, hao watu ni vigeugeu na huwezi kuwaamini. So mimi naomba serikali aje hapa kwenye tunaendelea siku nzuri, na miti huenda ikateleza. To avoid that, serikali ikae ngumu na ikae ngangari, sababu hawa watu kuwa maintain ni kumaanisha hakuna biashara, hakuna maendeleo itakuja, na wakijua wataanguka na hii serikali, wataimpeach, ndivyo wabaki peke yao, wakuwe wanasema, "Si mliona hata tuli impeach hiyo serikali?" So mimi naona hapa mbele kuko na hatari, hapa mbele iko hatari, sababu hao watu ni kumaanisha watakuwa saa zote maintained na pesa, na wao watakuwa wanaambia serikali iwalipe pesa yenye wangepata kiti muhula ingine. Our dear president, hapa angalia, sababu tunakupenda sana, lakini hapa mbele, ai, kuko na kashida, kuko na kashida. Huenda ikawa hao watu wafikirie kitu ingine. So to avoid that, hao watu usiwachijie tena. Hawa watu wacha kaende kaende, wewe rudisha development mashinani, vyenye ulikuwa umekuja kuitisha kura kivyako, ikuwe ni hivyo. Otherwise kama ni hawa, hawa huwezi kuwa trust, sababu wanaweza pindua mpira.